Naam, shukrani kabisa mtazamaji wetu, ni hapa katika kanisa la Central Mathare la SDA ambako limegeuka kuwa hifadhi ya watu ambao wameathiriwa na mafuriko, ambayo kuna familia zaidi ya 60 hapa ambao wamepata hifadhi mahali hapa, na walikuwa wanasema kwamba hali imekuwa si hali, manake hawakuweza kuokoa chochote, manake ukiangalia mahali hapa hifadhi hii haichaweza kutosha, manake unapata kwa nyumba moja wamekaa watu kama 10 ambako wanataka kwamba ikiwezekana wachukuliwe, wengine wapelekwe katika makazi mengine ya serikali. Ukitazama hapa ndani kuna nyumba ambazo zimechukuliwa kuweza kuwa za kuhifadhi au waathiriwa, na nguo pia zimeoshwa mahali hapa, kujua kwamba hizi nguo sio kwamba waliziokoa, bali ni wale ambao wameweza kuleta tu msaada mchache. Ukiona sasa leo ni siku ya Jumapili ambako unapata watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kuweza kuwatembelea jamii zao hapa, familia zao, kuweza kujua kwamba watawasaidia kwa njia gani. Kwa hivyo serikali ilikuwa inaomba kwamba waweze kutembelea mahali hapa ili kuweza kuwasaidia waathiriwa hawa ambao walikumbwa na majanga ya mafuriko. Mtazamaji wetu, chakula hawana, vile vile mavazi hawana, na kuna watoto pia wachanga ambao wanahitaji pia malezi bora, manake watoto wachanga wako na afya yao ni ya maana zaidi. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kwamba serikali iweze kutembelea mahali hapa, na pia wale ambao wanaweza kusaidia chakula na mavazi na chochote ambacho kinahitajika waweze kutembelea mahali hapa ili waweze kusaidia. Kumbuka nilikuwa nimekwambia hapa ni katika kanisa la SDA la Mathare Central ambako familia zaidi ya 60 wamekuwa mahali hapa kwa siku 4 sasa, na mvua bado inaendelea kunyesha. Kwa hivyo mtazamaji wetu, tutakuwa tunakupa kila ambacho kinafaa. Niite Elikana Mwanzo.